Tulivyokuarifu hapo awali, tunaingilia mkutano wa kisiasa wa wajumbe wa chama cha NARC-Kenya ili kuweza kufanya maamuzi katika mkutano huu na mwelekeo wa chama na vile vile kiongozi wa chama hicho ambaye ni Martha Karua. Tunaye mwanahabari wetu Ben Kirui yuko ukumbini pale. Ben Kirui, nafikiri maandalizi bado yanaendelea, naona wengi wakigawanyiana fulana hapo za rangi ya kijani. Sijui kama mgeni mheshimiwa Shafika ambaye ni kiongozi wa chama na ni yapi yanayotarajiwa kufanyika kama maazimio ya chama hicho cha NARC-Kenya.
Naam, Nimrod, jinsi umesema ni kwamba sasa hivi ni maandalizi tu kabambe ambayo yanaendelea katika ukumbi wa Ufungamano. Bado wanachama ama wajumbe wa chama cha NARC-Kenya wangali wanaingia, lakini sasa hivi hatujaweza kumwona kiongozi wa chama hiki Martha Karua, lakini wajumbe bado wanaingia ingia. Tayari ukumbi umejaa na pia sehemu za kule nyuma kumejaa tayari, lakini nitaweza tu kupata kwa baadhi yao watu wanieleze yale matarajio ama wanatarajia kusikiza nini kutokana na kongamano hili la wajumbe ambalo linatarajiwa kuanza muda mchache kuanzia sasa. Tutaweza tu kuungana na mmoja hapa ambaye ni mjumbe atueleze ni yapi yanaendelea na tunatarajia kiongozi wa chama hiki Martha Karua awasili wakati gani hadi kuanzia sasa. Tueleze jina lako na uniambie kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Hii ni Citizen TV.
Kwa majina naitwa Kelvin Kabala Kile. Mimi ndio National Deputy Chair Leader wa chama hiki, na leo tutakuwa na National Delegates Conference. Tuna elect the new NEC na tunapeana mwelekeo kwamba kumekuwa na maswali mengi kuhusu ni mrengo gani tutaungana nao. Now today is the day. Leo ndo tunapeana mwelekeo, tunakuja kuomba ruhusa kutoka delegates wetu wangependelea tuende pande gani, na that's the main important thing that tutakuwa tunafanya leo.
Je, mumealika marafiki kama kina nani? Kuna wale viongozi wa OKA, sijui kama tunawatarajia kufika hapa?
Tumealika marafiki kutoka Citizen TV, tumealika marafiki wengine wote wale wanataka kujiungana na sisi na tunawakaribisha wote wale watataka kuja kuungana na sisi kwa sherehe yetu ya NDC. So look out for marafiki wetu, wacha nisiseme ni nani na wacha tutajionea.
Na pia vile vile kuna maandalizi ambayo yanaendelea upande wa pili, na tumeelezwa kwamba OKA watakuwa pia pale, sijui kama taarifa hiyo ni ya ukweli.
Tuko na tumeweka sections mbili. Ya kwanza ya huku ambayo unaona upande wangu wa kulia hapa nyuma ni ya delegates only, kwa sababu hapo ndio tutakuwa tunafanya elections zetu na tutakuwa tukiomba ruhusa kutoka our bona fide leaders wa chama kutoka Kenya mzima, 47 counties. Then baada ya hapo tukishapewa ruhusa ama kama tunyima ruhusa bado tutataka kujiunga na marafiki wetu ambao watakuwa kuja kuungana na sisi mwendo wa maybe saa 6:30. Tuone ni warafiki wa gani tutaamua tutakuwa tunakaa nao.
Naam, wakati wa kongamano la wajumbe wa chama cha ANC walikuwa wametuahidi earthquake. Sijui nyinyi mumetuahidi nini leo?
Sisi tunawaahidi the integrity team. Yes.
Naam, asante sana. Pia ninao baadhi ya wajumbe pia hapa niweze kusikiza kutoka kwao waniambie wanatarajia nini kutokana na kongamano hili la wajumbe la NARC-Kenya.
Asante, asante sana Citizen, na pongeza mimi neta kwa jina Mheshimiwa Hassan Omar, MCA from Garissa County through the NARC-Kenya Party. Tuko na hii kongamano leo na mtakuja kusikia ile habari our leader, our party leader atakuja kusema, na tunawakaribisha wote. Tunatarajia mazuri mengi itakuja kutokea kwa leo kwa hii kongamano, Mungu akijali.
Naam, asante sana. Nipate pia kutoka kwa mwenzangu hapa wa mwisho atueleze matarajio yake ni yapi.
Mimi naitwa Muraga kutoka Kirinyaga, nyumbani kwa Mheshimiwa Martha Karua. Tumekuja kwa kongamano ya leo tusikize ile njia tunafaa kwenda nayo mbele kwa rinda yetu Honorable Martha Karua tunamheshimu, ile mwelekeo tunaenda ndio sasa tunakuja kusikiza na watu wote tuko imara na tuko nyuma yake. Asante sana.
Naam, asante sana. Labda nikuonyeshe kwamba upande wangu wa nyuma unavyoona wajumbe wanazidi kuingia ingia tu na kuweza kujiandikisha hapa kabla ya kuingia ndani ya chumba hiki ambacho kiko katika Ufungamano House, na pia vile vile nitakuonyesha tu upande wa ndani ambapo Umeweza kusikia kwamba ni sehemu ya wajumbe peke yao ama delegates only. Manake hapa kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya ndani na pia vilevile kuna sehemu ya nje ambapo wameweza kuweka ama kuandaa ili wale wengine ambao vile ambavyo alisema itakuwa tu ya marafiki peke yao. Lakini sasa hivi unavyoona kila kitu shwari, tunasubiri tu kongamano lenyewe lianze rasmi, ambapo wanatarajia kiongozi wa chama cha NARC-Kenya Martha Karua ambaye hatawasili muda wowote kuanzia sasa. Sasa hivi hatujui marafiki wao ni kina nani, lakini wameahidi kwamba wanaahidi ile maadili mema ama the Integrity Party. Hivi tusubiri tujue kipi kitakachojiri kutoka sehemu za Ufungamano House.
Naam, asante sana Ben Kirui. Unajua nini Hassan, nafikiri kwa sasa hivi vyama vingi vya kisiasa ni katika ule msimu wa kutongozana. Kwa hivyo mmoja anafanya hivi, mwingine anafanya hivi, alafu baadaye wanaeleza, lakini nafikiri
Naam. Na pia tunaangazia na kuangalia ni nani atakayehudhuria mkutano wa nani ili tujue mrengo wake utakuwa ni upi.
wanani ndio tuweze kujua mwelekeo ni upi. Na kama tulivyosema hapo awali, kuna mikutano mingine miwili kama hii.
Mingine miwili kama hii inayofanyika katika ukumbi wa Bomas ambapo Stephen Letoo yuko, ambapo chama cha NARC kinachoongozwa na gavana wa Kitui ambaye ni Charity Ngilu kinafanya mkutano kama huu, ambapo vile vile kabisa tutakuwa tunaona ama matarajio ni kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga atakuwa ni mwenye kuhudhuria kikao hicho. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri kuona vile mambo yatakavyokuwa katika eneo hilo, na tutakuwa tunaungana na Letoo wakati huo utakapofika.
Kwa hivyo itakuwa ni siku nzima ya kupigia darubini tu mikutano hii ya wajumbe wa vyama vitatu hususan NARC-Kenya, NARC na vile vile Muungano, kuweza kujua tu wajumbe watakuwa wanatoa maazimio ya aina gani ili kuwapa kibali pengine viongozi wa vyama hivyo kuweza kushirikiana na kina nani katika miungano tofauti ama vyama vingine vya kisiasa. Yote hayo ni papa hapa katika